Chadema. Asante. Mimi ninaitwa Rose John Mayemba, ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Njombe. Mheshimiwa mwenyekiti wa kanda ya Nyasa Peter Simon Msigwa, makamu mwenyekiti wa chama chetu upande wa bara na rais wa mioyo ya Watanzania Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa mkoa wa Iringa kaka yangu Heche mbunge wa wananchi pale Tarime vijijini, pamoja na viongozi wote ambao mmeshiriki mkutano huu. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Nina furaha kwa sababu leo nimesimama tena katika jukwaa hili kama mtoto wa nyumbani. Wengi hawafahamu kwamba kipawa hiki nilicho nacho kwa mara ya kwanza kabisa kilitambuliwa na mbunge wa Iringa mjini Peter Simon Msigwa. Ninamheshimu sana. Siku aliyoniona ndio siku aliyogundua kwamba mimi ninaweza kuwa kiongozi. Na nilipoondoka katika mkoa wa Iringa nikaenda Njombe ambako ndiko nyumbani, watu wa Njombe wakanipokea kwa mikono miwili. Leo ninazungumza kama mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Njombe, lakini mimi nimezaliwa hapa, nimelelewa hapa kisiasa na mchungaji Peter Simon Msigwa pamoja na viongozi wengine. Kwa hiyo wakati ninyi mkimuona kama mbunge wa Iringa, mkimuona kama mwenyekiti wa kanda ya Nyasa, mimi ninamuona kama baba yangu mlezi katika siasa zangu tangu nikiwa mchanga mpaka leo nimeanza kukomaa na ninaaminiwa na watu wengine. Mheshimiwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa chama taifa Tundu Antipas Lissu, tunakukaribisha sana katika kanda yetu ya Nyasa. Lakini pia ninapongeza kazi kubwa ambayo mnaifanya katika nchi hii ya kutoa elimu kwa wananchi, kutoa elimu kwa kila raia ili wafahamu madudu yanayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mimi niwaambie Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti kwamba kazi ile mnayoifanya msiipuuze, sio kazi bure. Wananchi hawa wanaelewa sasa nini umuhimu wa kuiondoa serikali ya Chama cha Mapinduzi madarakani. Wananchi hawa leo wana hasira, wana hasira kubwa ya kutaka kubadili mifumo ya kiutawala na kiutendaji ambayo inalitesa taifa hili, ambayo inaligharimu taifa hili. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, elimu mlioitoa katika nchi hii ndiyo ambayo imefanya rais aliyeko madarakani aondoe zuio haramu la kufanyika kwa mikutano ya hadhara katika nchi hii iliyowekwa na mwenda zake. Ni elimu mnayoitoa kwa wananchi hao. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, ni bahati mbaya sana Rais Samia anadhani kurejesha mifumo ya kikatiba ya kufanyika kwa mikutano ya hadhara katika nchi hii, anadhani eti tayari ameshatafuta upatanisho na wananchi hao. Labda leo tumtumie salamu, tumwambie kwamba Mheshimiwa Rais, kile ulichokifanya cha kuondoa zuio haramu, zuio batili la mikutano ya hadhara katika nchi hii bado sio upatanisho na wananchi hawa. Bado unayo kazi kubwa ya kuwapatanisha wafanyabiashara na TRA. Kazi bado ni kubwa. Kodi wanazolipa ni kubwa kuliko faida wanazopata. Huwezi ukalipa.
Sijui, lakini walioko vijijini mpaka leo tunavyozungumza, viongozi wa kwenye vijiji na vitongoji ni miungu watu kwenye maeneo yao. Bado hakuna upatanishi kati ya viongozi wa kiserikali na wananchi, hasa katika maeneo ya vijiji na vitongoji. Bado wananchi wanavunjiwa milango na migambo usiku wa manane, wakidai michango isiyoisha, wakidai michango iliyo nje ya taratibu, wakidai michango ambayo imegeuka ndo vipato vyao. Watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, kwenye vitongoji, viongozi wa kiserikali wamegeuza michango ya wananchi kama mishahara yao. Bado hakuna upatanishi, bado hakuna upatanishi baina ya wamachinga, wafanyabiashara wadogo wadogo na migambo. Bado hakuna upatanishi. Kila unapotaka kuweka viazi, unataka kuweka machungwa, unafukuzwa kama mkimbizi katika nchi hii. Huwezi ukaleta upatanishi katika nchi hii eti kwa kuondoa tu lile zuio haramu la kufanyika kwa mikutano ya hadhara ambalo mwenzako aliliweka, ukajifanya unajitofautisha naye. Wewe na mtangulizi wako ni wale wale, hakuna kilichobadilika. Bado hakuna upatanishi kati ya vijana na ajira katika nchi hii. Vijana wetu wanasoma, wanamaliza vyuo vikuu, hakuna ajira. Hali ya maisha ni ngumu, wananchi wanahangaika. Bado tunahitaji rais achukue hatua ya ziada ya kufanya upatanishi wa nchi hii kwa kuondoa mifumo mibovu ya inayoendesha nchi hii, kwa kukubali kwa hiari kabisa kuanza mchakato wa katiba mpya haraka iwezekanavyo. Kama si hivyo, viongozi wetu wameshazungumza sana, na mara zote nimekuwa ninasema kwamba kama ni kutoa elimu, kama ni kuwafungua macho, basi Chadema imenawa mikono. Kazi ni kwenu. Kama mtakubali kuendelea kuendeshwa na mifumo mibovu ya CCM, ni juu yenu. Lakini viongozi wa chama chetu wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi kubwa sana. Na kwa kusema hayo, mimi niseme, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, tunakukaribisha sana Njombe. Wana Njombe wanakupenda sana. Hata nilipowaambia nitakuwa Iringa, nitakwenda kuonana na rais wa mioyo ya Watanzania, wamenitumia salamu, wamesema wanakukaribisha Njombe. Bado wanaiona Tanzania imara ikiwa chini yako, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti. Karibu sana Njombe. Mungu ibariki Chadema, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.